Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa na tafsiri ya Qur'ani na bado tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii tunaondokea aya 39. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'ah yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajid shay'a wawajada Allahu indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisabi. Au kadhulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd wa idha akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur. Sadaqa Allahu alazim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutolea mfano wa amali za makafiri namna zitakavyokuwa siku ya Kiyama, kwamba hazina maana hata kidogo na kuwa hazitoleta faida kwa wenyewe. Anapiga mfano huu kwa waumini, tena mfano uliokuwa ni wa thamani kabisa dhidi ya makafiri kwa ubaya wa zile amali zao na uduni. Na hapa Mwenyezi Mungu atapiga mifano miwili, atatoa mifano miwili juu ya amali zile za makafiri kwa mfano wa kuonyeshea amali njema. Anasema kwamba walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, waliokataa ukweli kwa kumkataa mtume, kwa kukataa uwepo wa Mungu, amaluhum, amali zao, kasarabin, ni kama mangati, biqiatin, jangwani. Sarabi ni miozi ambayo huonekana nusu ya mchana kwa sababu ya jua kali, na huwa inafanana na maji yenye kwenda. Tumefahamiana eh? Inawezekana ikawa bikia kwenye majangwa kwa nchi zile za Waarabu, kwa kwetu sisi hata kwenye barabara au mara nyingine hata kwenye baadhi ya paa la nyumba unaweza ukaona hivyo, lakini mara nyingi kwenye tambarare, jua kali pale ya barabara, unaweza ukaona kama maji hasa yanaenda, ukatumainia kwamba kwa kiu ilivyo, nikifika pale nitakunywa maji, lakini pengine ukifika unaona kwa mbele au huoni kabisa. Ishafahamika hiyo mangati, wengine huita mlenge. Ala kulli hali, ifahamike tu kwamba sarabi ni mionzi inayoonekana wakati wa nusu ya mchana, jua linapokuwa kali, ambayo huwa inashabihiana na maji yanawenda.
Sasa Mungu anasema kwa kutolea mfano wa mali za makafiri, walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, a'maluhum, amali zao zilivyo, kasarabin, ni kama mangati, au kwa tafsiri nyingine kasarabin ni kama mlenge. Yote hayo yafahamike ni mionzi hiyo ya jua inayojitokeza wakati wa mchana, jua linapokuwa kali kwenye jangwa au hata barabara. Amali zao zinafanana na hiyo sarabi, mangati au mamlenge. Yahasabuhu, huidhania hiyo sarabi, yani hudhania mionzi hiyo, adhamanu, mwenye kiu kali, maa, kuwa ni maji. Yahasabuhu, huidhania hiyo mangati, adhamanu, yule mwenye kiu kali, maan, kuwa ni maji, huweka matumaini kwamba yale ni maji. Ni sawa na mfano wa kafiri anapofanya mali yake hutegemea kwamba kafanya jambo zuri, kumbe kwa Mungu halijakuwa ni zuri, kwa sababu limekosa msingi wa imani. Tumefahamiana eh? Hata idha jaahu, hata atakapouendea ule mlenge ule, ile mionzi ya jua inayopiga kwenye barabara imajangwa au ijiwe kavu, lam yajidi shay'a, hakutii kitu katika kile alichokidhania, hakutii kitu. Basi kama hivyo ndivyo amali za makafiri zilivyo. Akitoa sadaka inakuwa sadaka ile mbele haendi kumnufaisha kitu chochote. Tumefahamiana eh? Atakapokufa kafiri halafu akakutana na Mola wake, lam yajidi amalahu, kwa maana lam yanfauhu, amali yake haitomfaa, kwamba zitafanywa kama ni mavumbi tu zile. Kwa hapa duniani, kwa vile kutoa kuna kheri, Mungu atamkinga mtoaji kutokana na mitihani mbalimbali, mtoaji sadaka hata kama si Muislamu. Lakini kwa upande wa akhira, kwa vile amali zile zimekosea msingi wa imani, nahesabiwa si amali njema. Tumefahamiana eh? Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, amaluhum, amali zao, kasarabin, ni kama mfano wa magati, yani mionzi ile ya jua inayopiga kwenye jangwa, ima kwenye jiwe au barabara. Yahasabuhu dhamanu, huidhania hiyo magati yule mwenye kiukali, maan, kuwa ni maji. Yahasabuhu dhamanu, huidhania hiyo sarabi, ile mionzi ya jua inayopiga kwenye kitu ikawa kama pana maji. Maa, huidhania hiyo sarabi yule mwenye kiukali kuwa hiyo ni maji. Hata idha jaahu, hata atakapoiendea, ni atakapoifikia, lam yajidhu shay'a, hakutii kitu, anaona kama pale sipo ambapo alikuwa akiona wakati uko nyuma na pale pakiwa pako mbele yake. Tumefahamiana eh? Wawajada Allahu indahu, na atamkutia Mwenyezi Mungu mbele yake, kwa maana kwenye amali zake zile alizozifanya. Fawafahu hisabahu, atamlipa yeye malipo yake hapa hapa duniani. Makafiri wanapotoa sadaka zile, yani misaada ile, hulipiwa hapa hapa duniani. Wawajada Allahu indahu, atamkutia Mwenyezi Mungu mbele yake, yani mbele ya amali zake zile. Fawafahu hisabahu, na atamlipa yeye malipo yake hapa hapa duniani. Wallahu sariul hisabi, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Wallahu sariul hisabi, Mwenyezi Mungu ni mwepesi Wa kuhesabu, atawahesabu watu siku ya Kiyama kwa muda mdogo mno pamoja na wingi wao. Wallahu sari'ul hisabi, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu, kwa maana atahesabu watu siku ya Kiyama kwa muda mfupi mno. Tumefahamiana eh? Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, waliokataa ukweli kwa uwepo wa Mungu, uwepo wa Mtume, Qur'ani, wakasema wao ni ushairi, hakuna kufufuliwa, hakuna kuhesabiwa, wala hakuna pepo wala moto. Amaluhum, amali zao hao zile njema zinazo sura ya amali nzuri, yani matendo mazuri. Kasarabin, ni sawa na mionzi ya jua ambayo inapiga kwenye jangwa, kwenye jiwe au barabara. Yahasabuhu dhamanu maa, hudhania yule mwenye kiukali kuwa ni maji yale. Hata idha jaahu, hata atakapoyaendea, lam yajidi shay'a, hakutii kitu. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, amaluhum, amali zao, kasarabin, ni sawa na mfano wa mionzi ya jua, ndio hiyo tunaita mangati, wengine huita mlenge. Biqi'atin, jangwani. Biqi'atin, jangwani. Kwamba kwa nchi za Waarabu hiki ni kitu cha kawaida, hasa kwa joto la kule na jua kali. Mionzi ile inayojitokeza nusu ya mchana, saa 6 7 pale mpaka 8 na bila kuzidi 9, ambayo huwa inafanana na maji yenye kwenda. Biqi'atin, jangwani. Yahasabuhu dhamanu, huidhania hiyo sarabi yule mwenye kiu kali, maa, kuwa ni maji yale, huweka matumaini. Ni sawasawa na kafiri, na yeye akifanya jambo hudhania kwamba ni zuri. Hata idha jaahu, hata pale atakapoiendea hiyo sarabi, yani miozi ile ya jua, lam yajidi shay'a, hakutii kitu. Inakuwa kama hakuona kitu, labda macho yamemdanganya. Hata idha jaahu, hata atakapoiendea ile sarabi, lam yajidhu shay'a, hakutii kitu. Lam yajidhu shay'a, hakutii kitu, inakuwa kama hakuona kitu, labda macho yamemdanganya. Wawajada Allahu indahu, na atamkutia Mwenyezi Mungu mbele yake, yani kwenye zile amali zake alizozifanya. Fawafahu hisabahu, atamlipa yeye malipo yake, ai fi dunya, hapa hapa duniani atamtilia baraka mambo yake tuna kumuondoshea misukosuko, lakini akhira hana kitu. Wallahu sari'ul hisabi, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu, kwamba atawahesabu watu pamoja na wingi wao, lakini kwa muda mfupi wa maajabu. Hivi sasa kuna vitu vinahesabu pesa kwa spidi kubwa, vinaweza vikahesabu kura na vitu vingine kwa spidi kubwa, lakini Mungu anasema sari'ul hisabi, ni mwepesi mno, kwa maana hazidiwi na mifano hii tunayoiona leo duniani. Kama ukiingiza pesa basi zinahesabiwa pururup, hizi kiasi fulani, ukitia zinakwenda hivyo kiasi fulani. Tumefahamiana eh? Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu, atawahesabu watu kwa mujibu wa aliyoyafanya, na kila mmoja amlipe malipo stahiki. Huo ulikuwa ni mfano wa kwanza katika mifano miwili ya amali zile za makafiri, namna zilivyo mbele ya Mungu. Au kadhulumatin, au ni sawa na mfano wa giza, zile amali za makafiri mbaya zile. Au kadhulumatin, au ni sawa na mfano wa giza. Amali za makafiri zile mbaya, kadhulumatin, ni sawa na mfano wa giza. Sasa zile za mwanzo zilikuwa ni njema, tumefahamiana. Hizi za pili ni zile nini mbaya. Au kadhulumatin, au ni sawa na mfano wa giza. Fi bahari lujii, lililo katika bahari yenye maji mengi. Maji ni mengi, alafu kumefanya wingu. Nyinyi wengi hamjavua, lakini mngelikuwa mnaona ukweli huu wa Mungu kama anavyosema kwamba ukienda baharini ukiyaona maji meusi, hayo ni mengi, lakini kama kutakuwa kuna wingu kama hili, basi hata unaposhusha hiyo nyavu utaogopa, maana unaweza ukasema labda hapa pana papa kuliko huu msikiti, na kumbe pana dagaa, nyavu utaivuta hata mkonge haumo. Lakini wengi wenu nyinyi hamjavua. Au kadhulumatin, au ni kama giza zile amali zao zilivyo, lakini mfano huu ni wa amali zile mbaya. Tumefahamiana? Fi bahari lujii, giza lililo katika bahari yenye maji mengi. Yaghshahu maujun, yakalifunika giza hilo mawimbi. Pia kuna mawimbi. Min fawqihi, juu yake, yani juu ya mawimbi, maujun, kuna mawimbi mengine, kwa maana makubwa na madogo. Min fawqihi, juu yake, juu ya yale mawimbi ya pili ambapo kuna madogo yakaja makubwa. Min fawqihi, juu yale, min fawqihi, kwa juu yake, kwa juu ya mawimbi yale ya pili makubwa yale. Sahabun, kuna nini? Kuna wingu ambalo linajiza hivi. Hapo bana panakuwa pabaya. We mwenyewe uko juu ya kichombo utatishika, ndo unatafuta riziki tu huko baharini. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, Mungu anasema hilo ni giza baadhi yake juu ya nini? Giza. Kwanza kuna dhulmatul bahri, giza la bahari, tumefahamiana kwamba ina maji mengi. Wa dhulmatul mauji, na giza la mawimbi al-awwali, yale ya mwanzo. Wa dhulmatu thani, na giza la mawimbi ya pili yale makubwa. Lakini wa dhulmatu sahabi, na kuna giza la nini? Mawingu, kwamba hali iko kama hivi au zaidi ya hivi, kwamba wingu hivi limeiva la kimasika, basi ile bahari imekolea weusi, unaweza sema wakati wote atashuka papa ya waleni. Idha akharaja yadahu, atakapoutoa mkono wake yule anayeangalia hali ilivyo katika giza hili, lam yakadi yaraha, hata hakurubii kuuona. Si atoe mkono wake hivi, basi pia hakurubii kunini? Kuuona. Amali zao ndiyo zilivyo mbaya mbaya, chafu chafu sana kabisa makafiri. Waman lam yaj'al llahu lahu nuran, na yule ambaye Mungu hajamfanyia nuru, amali zake zikando kama hivyo kwa sababu ya ukafiri wake, fama lahu min nur, hana huyo nuru. Ai man lam yahdihi llahu lam yahtadi, yule ambaye Mungu hajamuongoza haongoki, kwa sababu yeye mwenyewe hataki. Kwa hiyo Mungu atamwachia huko anakokutaka yeye. Tumefahamia eh? Idha akhraja yadahu, atakapoutoa mkono wake yule anayeangalia hali ya bahari ilivyo katika giza hili lilivyo, wingu limefunga bahari nyeusi, ule mkono wake mwenyewe akiutoa kuuangalia, lam yakadi yaraha, hakurubii kuuona.
Na hapa umehusishwa mkono kwa sababu ndio ulio karibu ya vitu katika mwili wake. Waman lam yaj'alillahu lahu nuran, na yule ambaye Mungu hajamfanyia nuru ya kumpa imani ya Uislamu akaweza kufanya amali njema ikawa ni njema, fama lahu min nur, basi hana yeye nuru. Tumefahamiana eh? Fama lahu min nur, basi hana yeye nuru. Huo ulikuwa ni mfano wa pili wa amali zile za makafiri. Amepigia mifano miwili juu ya zile njema na juu ya zile mbaya. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, inshallah tutakuja kuendelea kwa siku nyingine ili tuone Mwenyezi Mungu anasemaje kwenye aya hiyo ya 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.